Rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wamefanya mazungumzo ya video saa chache baada ya Donald Trump kuapishwa Jumatatu, wakiahidi kuimarisha uhusiano wa pande mbili kwa viwango vya juu zaidi, kulingana na vyombo vya habari vya serikali vya pande zote. Akimuita Xi rafiki mpendwa, Putin alisema Urusi na China zinajenga uhusiano kwa misingi ya urafiki, kuaminiana na kusaidiana licha ya shinikizo la nje. Xi alimhimiza Putin kuendelea kuimarisha utaratibu wa kimkakati, kuimarisha msaada wa pande mbili na kulinda maslahi halali. Trump Jumanne alitishia kuweka ushuru kwa Beijing, akiita China mvunjaji wa sheria, na akaonya kuwa shida kubwa itakuja kwa Moscow ikiwa haitofanya makubaliano kumaliza vita nchini Ukraine. Hata hivyo, Putin alimwambia Xi kwamba suluhisho lolote la Ukraine lazima liheshimu maslahi ya Urusi, kulingana na mshauri wa masuala ya kigeni Yuri Ushakov, ambaye aliwaambia waandishi wa habari baada ya mazungumzo hayo. Beijing imetuhumiwa kwa kuisaidia kivita Moscow kupitia vifaa muhimu kwa ajili ya mzozo wa Ukraine. Biashara kati ya nchi hizo mbili ilifikia rekodi ya dola bilioni 240 mwaka 2023, ikiongezeka kwa zaidi ya asilimia 64 tangu mwaka 2021 kabla ya Urusi kuivamia Ukraine. Putin na Xi walithibitisha utayari wa kujenga uhusiano na Marekani kwa msingi wa manufaa ya pande zote na kuheshimiana, ikiwa timu ya Trump itaonyesha nia, Ushakov alisema. Hata hivyo, aliongeza kuwa mazungumzo hayo hayakuhusiana kabisa na kuapishwa kwa Trump. Mazungumzo hayo yalidumu takriban kwa saa 1.5, ambapo Putin na Xi pia walijadili hali ya Mashariki ya Kati, Korea Kusini na Taiwan, kulingana na Ushakov. Vyombo vya habari vya serikali ya China vilisema Xi pia alionyesha utayari wa kufanya kazi na Putin kujibu hali zisizoeleweka za nje bila kutaja maelezo mahususi. Xi alifanya mazungumzo ya simu na Trump wiki iliyopita, ambayo rais wa Marekani alielezea kama mazungumzo mazuri sana kwa pande zote mbili. Walijadiliana kuhusu biashara, fentanyl na TikTok miongoni mwa mambo mengine, alisema. Putin bado hajazungumza na Trump, lakini alimpongeza kupitia televisheni ya serikali saa chache kabla ya kuapishwa kwake. Ready to grow? Market, sell and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.